Kila kitu imeharibika Kenya. Na mimi kila siku nikisemanga hapo watu wanasema mimi si Mjaluo. Mimi nilisema ndio mtaki nisiwaambie ukweli, mfanyie Wakenya kazi. Na kama mtaki kufanyiwa Kenya kazi, mimi nitawaambia ukweli. William Samoei Ruto venye alishikana tu na ndugu yake pap, kila kitu imeharibika Kenya. Unapata airport imechukuliwa. Sasa hii hata sisi hatujui tunatembea hapa. Hii ni tuko kwa nchi ya Wahindi ama tuko kwa nchi yetu? Which means hatujui tuko wapi. Tuliuzwa na hatujui. Mimi nataka niwaambie Wakenya, nyinyi hamjui Wahindi venye wananyanyazanga watu. Mimi hii kazi yangu ya garage nimejifundisha na Wahindi. Muhindi hawezi kulipa pesa ya maana kwa sababu Muhindi anataka kunyanyaza ufanye kazi kwa kampuni yake miaka nenda miaka rudi. Muhindi akikulipa pesa mingi sana, amekulipa 20,000 20,000. Na hii 20,000 anakata NHIF, NSSF, pesa unabaki nayo ni 10,000. 10,000 hii bado ndio transport, hiyo ndio lunch. Na Muhindi anakutumia hadi wewe unapata Muhindi anakutumia vibaya hadi wewe hakuna kitu una benefit. Unapata mtu amekaa hapa 20 years, mtu hana nyumba, mtoto wake hawezi maliza, hawezi soma hadi form 4. Which means uongozi wa Wahindi, mwenye haijua Muhindi ni nani. Na Muhindi ukiumia kwa kampuni yake venye Okango amesema hapa na mjukuu, Muhindi amekubali kuenda kulipa, aende alipe pesa kwa koti, wewe usipate haki yako, lakini wewe usibenefit na hiyo pesa ya Muhindi. Muhindi baada ya kikulipa hiyo pesa, Muhindi hawezi kupatia pesa kwa mkono, Muhindi anakutupia pesa kwa meza, kwa sababu anajua hiyo pesa haiwezi kukusaidia. Muhindi pesa anachukua pesa anaenda anaombea kwa choo, anaweka kwa matako ndio akuja kupatie. Which means hiyo pesa kuenda nayo kwa nyumba, pesa inaenda kama vieta. Sasa mimi nataka niambie Wakenya popote muko, sisi ni wakati yetu ya kutoka nje kudefend Kenya yetu. Bwana, tusikubali turuliwe kama Uganda. Ati Uganda ukisema ukiongea hivi unachapwa risasi. Sasa tukinyamaza hapa Kenya pia itakuwa hivyo. Tukiongea Ruto atatupiga risasi. Na mimi nataka niambie William Samoei popote huko. Wakati ulikuwa unasimama kwa magari hapo ukiambia watu ati ukitupa Biblia chini hivi vijana watapata kazi. Ukitupa Biblia chini hivi wamama watapata ajira. Sasa hivi wamama wetu wanaenda kufulia wao Wahindi. Unapata wamama zetu wanaenda kufulia Wahindi, bado tena Muhindi anataka alale na yeye. Sasa mimi nataka ni Muhindi, na mimi nataka niwaambie for free hapa industry, ukienda kwa kampuni, kama wewe ni msichana mrembo, wewe huwezi patiwa kazi, lazima manager alale na wewe ndio akupatie kazi. Which means hii Kenya sisi tutanyanyazwa. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya, sisi ni wakati yetu, tusiangalie Mjaluo, tusiangalie Mluya, tushikane mikono, tupeleke Ruto na Raila Amolo Odinga na timu yake nyumbani. Raila aende Bondo, Ruto aende Sugoi, kwa sababu Raila huyu ameharibu. Raila akishapatiwanga pesa ananyamaza, yaani kunyamaza tu, sasa anafanyanga tu ineno ineno kaka Timore. Bwana Raila, mimi nataka niambie vijana Wajaluo wenye bado wanafuata Raila, wewe ni mjinga, sijui ulizaliwa wapi. Utafuata mzee hadi miaka nenda miaka rudi. Wacha huyo mzee aende apumzike, tubaki hata na Babu Owino, kwa sababu tumechoka.